Na lenyewe linaleta shida, lakini zaidi ya yote nenda katimize ndoto ya baba wa taifa aliyotamani makao makuu ya nchi kuwa Dodoma kwa miaka mingi, na wewe unakwenda kuitekeleza kwa vitendo. Nenda Mheshimiwa Rais katimize kwa kuwaunganisha Watanzania watakaokuwa wanatokea mikoa mbalimbali wakifahamu ya kwamba nchi yao inaanzia Dodoma. Lakini zaidi usitusahau, hili ndio jiji lako la kibiashara. Upatapo muda karibu, na tutafurahi zaidi tukikukaribisha ukitoka makao makuu Dodoma kuja kufanya ziara. Na Mheshimiwa Zungu aliyokuwa anaiomba naone na nguvu zaidi akitokea Dodoma kuja Dar es Salaam, kwa sababu wakuu wa mikoa wengine wananufaika kweli akitoka hapa akienda kwao. Mheshimiwa Rais, nakushukuru pia kwa kukubali zile bilioni 50.9 za stendi ya Mbezi Luis kubaki kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Na madiwani pale jana wamejifunza. Na ulimwona Mheshimiwa Kubenea pale alikuwa ananiambia ninajuta, ninajuta. Nikasema sasa aina ya toba unayoifanya inafaa sana ukienda Roman Catholic pale kwenye lile dirisha padi anaweza akakuongoza vizuri ile sala ya toba. Lakini kwa kweli wanajuta. Na wale wengine, yule mbunge wakawe maskini, Mheshimiwa Rais ameacha kabisa hata kufanya ziara. Anaitwa si nani, Alima nani si yule. Hafanyi hata ziara maskini. Yaani wananchi wale wana matatizo, lakini serikali yako inaendelea kuyatatua. Na mimi nikuambie tu Mheshimiwa Rais, kama mambo yakienda hivi ninavyoona, 2020 mwezi wa 11 ninakukabidhi mkoa ukiwa na wabunge wa CCM, ukiwa na mamea wa CCM, ukiwa na madiwani wa CCM na wenye viti wa mitaa. Na wala hili sina sababu ya kumung'unya maneno, kwa sababu mimi nimezaliwa na kulelewa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kazi yangu ni kuhakikisha ilani ya CCM inatekelezwa. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana na ninaomba radhi kwa kutumia muda mrefu, lakini ni sehemu ya ziara yako katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, nasi tunakushukuru kwa namna unavyotutembelea na kutujali katika mkoa wetu. Mheshimiwa Rais, karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba sasa nimkaribishe Engineer Joseph Nyamwanga, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, kwa utambulisho wa viongozi ngazi ya wizara. Naomba dakika 2 na tuwatambulishe kwa makundi.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, viongozi wote mliopo, ndugu wananchi, itifaki imezingatiwa. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha viongozi, wageni, wananchi na wote katika sherehe ya uwekaji wa jiwe la msingi la mradi wa ujenzi wa daraja jipya la Selander na barabara unganishi zenye urefu wa jumla ya kilomita 6.23. Karibuni sana. Kwa heshima kubwa ninaomba watambulishe kwa wananchi baadhi ya wageni waliohudhuria sherehe hii, na kwa sababu ya muda wengi nitawatambulisha kwa makundi. Kwanza tunaye Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaye Mama Janet Magufuli, mama yetu. Tunaye Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali Kakurwa. Tunao wageni wetu kutoka Jamhuri ya Korea ambao ni washirika wetu wa maendeleo, ambaye tunaye Mheshimiwa Cho Tae-ik, balozi wa Jamhuri ya Korea nchini Tanzania. Tunaye Bi Hyun Jeon Choi, amemwakilisha mwakilishi mkuu wa Shirika la Ushirikiano wa Maendeleo ya Kiuchumi la Japan ECDF. Balozi wa Japani ameongozana na Bi Jin An ambaye ni counselor kutoka ubalozi wa Korea. Tunaye pia Bwana Mark Alute ambaye ni program specialist kutoka ECDF. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe kwa haraka haraka mawaziri waliopo. Tunaye Mheshimiwa Mhandisi Isaac Alois Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Tunaye Mheshimiwa Balozi Dr. Augustine Philip Mahiga, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tunaye Mheshimiwa Seleman Said Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tunaye Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Maji. Tuna naibu mawaziri wawili pale ambao wameshatambulishwa kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Tunaye mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Adelardus Kilangi. Tunao mabalozi mbalimbali kutoka nchi mbalimbali wanaowakilisha nchi mbalimbali hapa nchini.
Ambassadors and High Commissioners, naomba wote wasimame kwa pamoja, na tunawashukuru sana kwa kuhudhuria kwa wingi katika sherehe hii. Tunayo kamati ya Bunge ya miundombinu, wajumbe wa kamati wakiongozwa na Mheshimiwa Seleman Moshi Kakoso, mwenyekiti wa kamati, na wajumbe wengine wote. Tunao makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, naomba wasimame wote kwa pamoja pale walipo. Tunao pia wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, naomba wasimame kwa pamoja. Mheshimiwa Rais, tunao pia wenyeviti wa bodi mbalimbali za wizara, bodi hizo chini ya wizara, naomba wote kwa sababu ya muda wasimame kwa pamoja. Tunao Mheshimiwa Rais, watendaji wakuu wa taasisi zilizo chini ya wizara na wakurugenzi wa idara zilizo chini ya wizara na TANROADS na pia na mameneja, naomba wote watendaji wakuu, wakurugenzi, mameneja wasimame wote kwa pamoja. Tuna wawakilishi wa mkandarasi ambaye ni GS Engineering Corporation kutoka Jamhuri ya Korea. Tunaye Bwana Ko Byung Wo ambaye ni mwakilishi kutoka nchini Korea, ametoka nchini Korea. Jipya la Selander. Tunaye pia mwakilishi wa wahandisi washauri consultants wanaosimamia mradi huu ambao ni kampuni ya Yoshi ya Korea ikishirikiana na Afrisa Consulting Limited kutoka Afrika Kusini, ambaye tunaye Suk Jo Lee ambaye ni mhandisi mkazi. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninayo heshima sasa nimkaribishe Injinia Patrick Mfugale, mtendaji mkuu wa TANROADS, atoe taarifa ya mradi.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima, naomba nitoe taarifa ya mradi wa ujenzi wa daraja la Selander lenye urefu wa mita 1030 na barabara unganishi za kilomita 5.2 ambayo punde utaweka jiwe la msingi la ujenzi. Mradi wa ujenzi wa daraja jipya la Selander una lengo la kupunguza msongamano wa magari katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi kutokana na magari mengi yanayoingia na kutoka katika jiji ya Dar es Salaam. Tulifanya hesabu katika siku moja magari pale darajani yanapita zaidi ya 60,000. Mradi huu ni moja ya miradi ya vipaumbele iliyopo katika mpango mkakati wa usafiri katika jiji ya Dar es Salaam, ya Dar es Salaam Transport Master Plan uliotengenezwa na serikali mwaka 2008 ukifadhiliwa na JICA. Daraja hili katika madaraja ya kipaumbele ni sawa sawa na daraja la Kigamboni na ambayo tunaita Nyerere siku hizi na lile daraja la Tazara ambayo ni Mfugale flyover. Ujenzi wa daraja jipya la Selander unagharimiwa kwa fedha za mkopo kutoka serikali, mkopo nafuu kutoka serikali ya Jamhuri ya Korea na mchango wa serikali yetu ambayo pia itachangia gharama za kodi na tozo mbalimbali kadiri utekelezaji unavyohitaji. Mheshimiwa Rais, kampuni ya uhandisi ya ushauri inayoitwa Yoshin Engineering kutoka Jamhuri ya Korea ikishirikiana na Afrisa ya Afrika Kusini ndio waliofanya usanifu kwa shilingi bilioni 4.6 na usanifu huu ulikamilika Februari 2018. Kulingana na usanifu huo, viwango vya ujenzi vitakuwa kama ifuatavyo. Kama nilivyosema, daraja litakuwa na urefu wa kilomita 1.03 na upana wa mita 20.
Ndani ya upana huu kutakuwa na njia 4 za magari zenye upana wa mita 3.23 kila upande, na sehemu ya waenda kwa miguu kila upande itakuwa mita 2.5. Aidha, kutakuwa na kingo za kuzuia ili kusudi watu wasiweze kutumbukia baharini. Daraja litajengwa juu ya nguzo 14, ambapo nguzo kuu pylons 5 katikati ya daraja zenye span au umbali wa mita 125, na daraja hizi na nguzo hizi zitashikilia nyaya 120 zitakazoshikilia ama tunaita cable stayed. Waliofika pale Kigamboni wakaangalia daraja la Nyerere wataona daraja limeshikiliwa na nyaya, na hili kwa sehemu fulani litashikiliwa na nyaya. Mheshimiwa Rais, nguzo kuu zitajengwa kwa zege, lakini chini yake kutakuwa na foundation piles, kwa Kiswahili tunaita mihimili ya kwenda chini ya ardhi 224 zenye kipenyo cha mita 1.5 na zitakwenda chini kutoka mita 15 hadi mita 64. Daraja hili pia limesanifiwa kuishi na kudumu kwa zaidi ya miaka 100 na litabeba uzito wa juu kabisa wetu kwa tani 180 kwa wakati mmoja. Aidha, daraja hili litaunganishwa kwa barabara kama ifuatavyo. Tutakuwa na barabara ya mita 500 kwa kuimarisha barabara ya Kenyatta. Tutakuwa na barabara ya Ture kilomita 2.495 hadi pale Koko kufikia njia panda ya Chole. Barabara hii ya ufukoni, yani kutoka hapa Aga Khan kukutana na Ali Hassan Mwinyi yenye urefu wa mita 325. Barabara ya Barack Obama itajengwa nayo kwa kilomita 1.2 na hii itaishia pale kwenye ukuta au fence ya hospitali ya Ocean Road. Aidha, kutoka hapa tulipo hadi daraja linapoanzia mita 680 itakuwa barabara, lakini sehemu kubwa tutakuwa tumeireclaim kutoka baharini. Ujenzi wa barabara hizi utafanyika bila kuathiri nyumba zilizoko kando kando ya barabara ya Kenyatta na Ture. Na nyumba hizi kama unavyoelewa Mheshimiwa Rais, nyumba nyingi ni za mabalozi. Napenda niwahakikishie mabalozi kwamba mradi huu hautagusa nyumba, hautagusa fence, hautagusa maua, lakini utagusa road reserve yake. Mheshimiwa Rais, tulimpata mkandarasi wa kazi hii kutoka Korea anaitwa GS Engineering kwa gharama ya shilingi bilioni 243.75. Mkataba wa kazi hii ulisainiwa tarehe 23 mwezi Julai mwaka huu ukishuhudiwa na wewe mwenyewe, na kazi itakamilika ifikapo Septemba 2021. Kampuni inayosimamia kazi hii inaitwa Yoshin Engineering kwa gharama ya shilingi bilioni 7.7. Kwa ujumla gharama ya mradi itakuwa dola milioni 112.8, na katika hizo Korea watatoa dola milioni 91.03 na serikali ya Tanzania itatoa dola za Kimarekani milioni 21.822. Hivi sasa tumekwisha anza kazi Na kwa bahati nzuri tuko hapa, lakini ukienda mita 680 utakuta mkandarasi ameanza kuweka daraja la muda kama vile ilivyo, kama ulivyoshuhudia daraja la Kigamboni likijengwa, kulikuwa na daraja la muda pembeni. Kwa hiyo daraja la muda limeanza kujengwa kwa kuwekwa paili zake hivi tunavyozungumza. Aidha, mkandarasi anaendelea anakusanya mitambo yake ili aanze kazi rasmi. Muda wake wa kuanza kazi ni mwezi ujao tarehe 11. Hadi sasa mkandarasi amekwisha lipwa jumla ya shilingi bilioni 71.6 kama advance kwa kazi hii, na mhandisi mshauri naye amekwisha lipwa bilioni 1.544. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoka Wabia wa Maendeleo, ninayo heshima sasa nimkaribishe Ion Jion Choi kwa niaba ya mwakilishi mkuu wa Mfuko wa Ushirikiano wa Maendeleo ya Kiuchumi wa Jamhuri ya Korea.
His Excellency John Magufuli, President of United Republic of Tanzania, His Excellency Jo Tae, Ambassador of Republic of Korea, Honorable Leader of Tanzania, and ambassadors and head of missions, distinguished guests, ladies and gentlemen, Habari za asubuhi. My name is Hyun-Jung Choi, Deputy Chief Representative Officer of Dar es Salaam Representative Office of the Export-Import Bank of Korea, or Korea Exim Bank. I am very honored to make a remark on behalf of the Chief of my office, Mrs. Hyun-Jung Lee, for this monumental event of groundbreaking ceremony of new Selander Bridge construction project.
Ninayo furaha kubwa kuwepo hapa kwa niaba ya kiongozi wa shirika langu katika tukio kubwa la kuweka jiwe la msingi mradi huu wa daraja jipya la Selander.
Kiongozi wa shirika langu katika tukio kubwa la kuweka jiwe la msingi mradi huu wa daraja jipya la Selander.
The Korea Exim Bank is the operator of EDCF, or Economic Development Cooperation Fund, which was established by Korean government to provide bilateral loan for official development assistance on infrastructure projects.
Mfuko wa Ushirikiano wa Maendeleo ECDF ulianzishwa na serikali ya Korea kwa ajili ya kutoa mikopo kwa ajili ya miradi ya maendeleo.
Since the year of 2004, EDCF has supported 13 projects with committed amount of $590 million US dollar, and so far $350 million US dollar has been disbursed.
Tangu mfuko huu ulipoanzishwa mwaka 2014 umeweza kutoa kwa serikali ya Tanzania dola milioni 590.
The projects include construction of Malagarasi Bridge, establishment of a vocational training center, Muhimbili Academic Medical Center in Mloganzila, and construction of national ID centers.
Miradi ambayo ilifadhiliwa ni pamoja na daraja la Malagarasi, hospitali ya Mloganzila na kituo cha data kwa ajili ya mamlaka ya vitambulisho ya taifa pale Kibaha.
Dar es Salaam Representative Office is the first representative office of EDCF in Africa, which implies how much Tanzania is considered as an important partner by Korean government.
Na Tanzania imekuwa ni nchi ya kwanza katika Afrika kupokea misaada mingi zaidi, na hii inaonyesha kipaumbele ambacho huu mfuko umeipa Tanzania.
Recently, our two governments had a policy dialogue to discuss and agree on mid-term projects for the year from 2018 to 2020 with a budget of 300 million US dollar.
Kuanzia mwaka 2018 hadi 2020, mfuko huu utatoa kiasi cha dola milioni 300.
Ladies and gentlemen, for this project of construction of the new Selander Bridge project, EDCF supported 91 million US dollar, and this is the largest project funded by EDCF so far as a standalone project in Tanzania.
Na katika mradi huu mfuko wa ECDF utatoa zaidi ya dola milioni 90 Na hiki ni kiwango kikubwa kabisa cha miradi ambayo imetekelezwa na mfuko huu.
EDCF has worked very closely with TANROADS, Ministry of Works, Transport and Communication, and the Ministry of Finance and Planning in the preparation for implementation of this project.
Na mfuko huu utafanya kazi kwa karibu kabisa na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, lakini pia na Wizara ya Fedha na Mipango
katika utekelezaji wa mradi huu.
There were many challenges as well, but at all times both governments made their best effort to resolve these issues and to stay focused.
Na katika changamoto mbalimbali ambazo tumepitia, serikali mbili zimejitahidi kuzitatua ili kuendelea na malengo yetu.
Taking this opportunity, I would like to say thanks to TANROADS Project Execution Agency for this project, and especially Mr. Chief Executive, who always greeted us to discuss on the project.
Na napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru TANROADS ambao ndio waratibu wa mradi na hasa mkuu wa TANROADS kwa kushirikiana katika maandalizi ya mradi huu.
Also, I want to say my thanks to Ministry of Work, Transport and Communication and Ministry of Finance and Planning, who worked vigorously as the line ministry and finance ministry respectively.
Pia ninapenda kuwashukuru Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, lakini pia na Wizara ya Fedha na Mipango kwa ajili ya ushirikiano wao.
This project took 4 years from the first discussion between two governments in 2014, and now physical work is about to start, heading to another journey of several years of implementation.
Na mradi huu mazungumzo yalianza mwaka 2014 na sasa tumefika hatua ya kuanza kutekeleza.
Ladies and gentlemen, in the name of EDCF, the word cooperation is included.
Na mabibi na mabwana, kupitia mfuko wa ECDF mashirikiano yameendelea kuongezeka, kukua.
I would like to remark the effort to understand each other is the key of cooperation and the key for successful completion of the project.
Na napenda kusisitiza kwamba kuelewana katika utekelezaji wa mradi huu ndio jambo la muhimu kabisa katika mafanikio ya utekelezaji wa mradi huu.
As you may aware, South Korea is located very, very far from Tanzania in Far East Asia, sometimes taking 20 hours by plane with no direct flight. Yeah, Tanzania is very far country. I mean, sorry, South Korea is very far country from Tanzania, located in Far East Asia, and there is no direct flight.
Na kama unafahamu kwamba Korea Kusini iko mbali sana kutoka Tanzania na unasafiri kwa ndege kwa muda mrefu sana.
As much as its distance between, many things are different.
Na kwa sababu ya umbali huo basi mambo mengi yako tofauti.
However, I think Tanzanian and Korean are commonly warm-hearted enough to be able to accommodate our differences.
Lakini nadhani kwamba mashirikiano ya Korea na Tanzania ni makubwa sana kuweza kwenda pamoja na kuwepo na tofauti hizo na umbali huo.
And also warm enough to make effort to try understand each other and navigate through the challenges.
Na kwa sababu tuko tayari kuelewa, kujifahamu wenyewe, kuelewa tofauti hizi ili tuweze kwenda kwa pamoja.
In the capital of city of Korea, Seoul, there is a big river crossing the city and connected with the ocean, which is Han River. In Seoul, there is a big river named as Han River crossing the city.
Kuna mto unaitwa Han pako Korea Kusini ambao unapita katikati ya mji.
The river has 31 bridges, and one of the width is a 2.9 kilometer.
Na kuna daraja ambalo lina urefu wa kilomita 2.8.
I will
4.9, sorry.
be very happy to see Central Bridge of Dar es Salaam, which will be built, will be like one of them.
Nitafurahi kuona kwamba hapa Dar es Salaam kunakuwa na daraja linalofanana na lile la Korea.
Indeed, the bridge will be a bridge to connect not only city center and Masaki, but also two countries by close cooperation.
Sio tu daraja hili litachangia kuunganisha hizi sehemu mbili za mji wa jiji la Dar es Salaam, lakini pia zitaongeza uhusiano baina ya nchi zetu mbili.
As previous speaker already introduced, GSENC is the contractor who will work on construction.
Kama mzungumzaji mwingine alivyosema, kampuni ya GS ndiyo itakayotekeleza mradi huu.
The company is experienced in construction of bridges, and as well, they completed one of the EDCF projects in Tanzania.
Na kampuni hii ina uzoefu mkubwa sana katika ujenzi wa madaraja na umeshajenga baadhi ya madaraja hapa Tanzania.
The project is the construction of substation in Singida and Shinyanga under TANESCO. The project name is Construction of Substations in Singida and Shinyanga.
Mradi ambao waliotekeleza hapa Tanzania ni ule wa Singida na Shinyanga, walijenga daraja kule.
Also, the consultant Yushin Engineering is very knowledgeable engineering firm and now working on two other projects with TANROADS, as far as I know.
Pia kwa kadri ninavyofahamu kampuni hii inatekeleza miradi mingine miwili na TANROADS.
I would like to kindly ask your support on these companies who are experienced, yes, but still new with these new projects,
Na ninategemea kwamba kutokana na uzoefu wao huko nyuma basi wataweza kutekeleza vyema mradi huu mpya.
so that for them to work at their best and bring the project to the successful completion.
Na natumaini watatekeleza mradi huu kwa muda ambao umepangwa na watekeleza kwa mafanikio makubwa.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, lastly, I wish you be a happy witnessing of today's monumental event, which is a remarkable milestone in continuing healthy cooperation between our two friendly nations.
Mwishoni kabisa, mabibi na mabwana, nawatakia mafanikio makubwa katika uwekaji jiwe la msingi wa mradi huu na ambao utachangia kwa kiasi kikubwa mashirikiano kati ya nchi zetu mbili.
Once again, congratulate the government of Tanzania to inaugurate this project. Hongera sana, asanteni sana.
Hongereni sana kwa mradi huu ambao ni wa ubunifu mkubwa. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nina heshima kubwa nimkaribishe Mheshimiwa Cho Tae-hee, balozi wa Japan, balozi wa Korea nchini Tanzania, atoe salamu kwa niaba ya wananchi wa Korea.
His Excellency Dr. John Pombe Joseph Magufuli, President of the United Republic of Tanzania, Honorable Engineer Isack Kamwelwe, Minister of Works, Transport and Communication, Honorable Mr. Paul Makonda, Regional Commissioner for Dar es Salaam Region, and Honorable Mr. Augustine Philip Mahiga, Minister of Foreign Affairs and East African Cooperation. And
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Engineer Isack Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Paul Makonda, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Patrick Mfugale, Mkuu wa TANROADS.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, habari za asubuhi. Jina langu ni Jotei, mimi ni balozi mpya wa Jamhuri ya Korea Katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimefurahi kuwaona. Nilifika Dar es Salaam jana ili kuhudhuria katika sherehe hii. Japo ningependa kuendeleza hotuba yangu kwa Kiswahili, naomba kuishia hapa kwa sababu bado ninajifunza. Naomba sasa mniruhusu niendelee kwa Kiingereza. Ladies and gentlemen, it is a great honor for me to extend, on behalf of the government and people of the Republic of Korea, my warmest congratulations on the groundbreaking of new Selander Bridge.
Mabibi na mabwana, napenda kuchukua fursa hii kwa heshima kubwa kutoa pongezi nyingi sana kwa niaba ya serikali na watu wa Korea Kusini kwa ajili ya tukio hili muhimu la uwekaji wa jiwe la msingi wa daraja jipya la Selander Bridge.
This year marks the 26th anniversary of the establishment of diplomatic ties between the Republic of Korea and the United Republic of Tanzania over the last 26 years, providing ODA grants through KOICA and bilateral loans from the EDCF. Korean government has become a major partner in Tanzania's progress of economic and social development.
Mwaka huu tunatimiza miaka 26 tangu kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia kati ya Jamhuri ya Korea na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa miaka hii 26 tumekuwa tukitoa misaada na misaada kupitia shirika la KOICA, lakini pia na mikopo kupitia mfuko wa ushirikiano katika maendeleo, yani EDCF. Na serikali ya Korea imekuwa ni mshirika mkubwa kabisa wa Tanzania katika mchakato wa maendeleo ya kiuchumi na kijamii.
4 years ago, in 2014, during the EDC policy dialogue between the two countries, this new Selander Bridge project was selected as a priority of this Tanzanian government. And as some of you may know, His Excellency President John Magufuli was Minister of Works, Transport and Communication at the time and strongly supported this project. Since then, His Excellency President John Magufuli has rendered his continued support for this project, expressing his great confidence in construction capacity and quality control of Korean companies.
Kwa mfano, katika mwaka 2014 wakati wa jukwaa la majadiliano la EDCF kati ya nchi zetu mbili, huu mradi au hili daraja la Selander liliibuliwa kama mradi mkubwa wa kipaumbele kwa serikali ya Tanzania. Na baadhi yenu mnafahamu kwamba wakati ule Mheshimiwa Rais alikuwa ni waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, na alitoa msukumo mkubwa sana kwa mradi huu, na tangu hapo ameendelea kuunga mkono mradi huu kwa nguvu zote, na ameonyesha imani kubwa kwa utendaji wa makampuni ya Kikorea.
Last July, on the occasion of his official visit to the United Republic of Tanzania, His Excellency Lee Nak-yon, Prime Minister of Korea, together with His Excellency President John Magufuli, witnessed the signing ceremony of this new Selander Bridge project between the Korean company GS ENC and Tanzanian National Roads Agency.
Na mwezi Julai mwaka huu, wakati wa ziara rasmi ya Waziri Mkuu wa Korea Bwana Lee Nak-yon na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walishuhudia uwekaji wa saini wa mkataba wa ujenzi kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Selander kati ya kampuni ya GS ya Korea na TANROADS.
And today, as the new ambassador of the Republic of Korea to the United Republic of Tanzania, I am delighted to deliver my first congratulatory remarks to all of you at such a meaningful event as this.
Na leo nikiwa balozi mpya wa Jamhuri ya Korea hapa Nchini Tanzania. Ni furaha yangu kubwa sana kutoa salamu za pongezi kwa kwenu nyote kwa tukio kubwa kama hili.
Ladies and gentlemen, Tanzania is the gateway to East Africa. It has a population of more than 50 million. With its political stability and dedication for industrialization, Tanzania has shown a steady economic growth rate of 7% since 2014. The government of the Republic of Korea has kept a keen eye on Tanzania's potential, big potential. As one of Korea's priority ODA partner countries, the United Republic of Tanzania has received about 450 million US dollars in total over the last 26 years, which is the largest in scale among African countries.
Mabibi na mabwana, Tanzania ni lango la Afrika ya Mashariki na ina idadi ya watu zaidi ya milioni 50, na kwa kuzingatia utulivu wake na uthabiti wa kisiasa, lakini pia sera yake ya viwanda, Tanzania imeonyesha ukuaji wa uchumi usiotetereka ulio imara kwa 7% tangu mwaka 2014, na serikali ya Korea ya Kusini inaangalia kwa makini sana fursa zilizopo Tanzania, na kwa sababu Tanzania imekuwa ni nchi ya kipaumbele kwa ajili ya misaada ya ODA ambayo inatolewa na Korea tangu miaka 26 iliyopita, serikali ya Tanzania imepokea jumla ya dola za Kimarekani milioni 450 ambacho ni kiwango kikubwa kabisa kwa mataifa ya Afrika, na hii inaonyesha kipaumbele ambacho serikali ya Jamhuri ya Korea inaipa nchi ya Tanzania.
Ladies and gentlemen, today Dar es Salaam is growing rapidly as an economic hub, not only of the country, but indeed the East African region. But at the same time, traffic congestion is getting heavier by the day. Currently, going from the north to the south of the city is seriously difficult because there is only one bridge which connects the two areas. The right infrastructure is a vital element in a rapid journey towards a thriving future. We in Korea now know from our own journey of development that infrastructure is key.
Mabibi na mabwana, leo hii Dar es Salaam inakuwa kwa haraka sana kama kitovu cha uchumi, sio tu katika taifa letu, lakini pia katika eneo lote la Afrika ya Mashariki. Lakini wakati huo huo, msongamano wa magari unaendelea kukua siku hadi siku. Kwa sasa inakuwa ni vigumu sana kutoka upande wa kaskazini mwa Dar es Salaam kwenda upande wa kusini kwa sababu kuna daraja moja tu pale. Hivyo kukiwepo na miundombinu sahihi, itakuwa ni rahisi zaidi katika kuendelea kuboresha jiji hili hapo mbeleni. Na sisi nchini Korea tunajua kabisa kwamba hata katika njia yetu ya maendeleo miundombinu ikiwa ni jambo la muhimu kabisa.
GSENC's construction of the new Selander Bridge will contribute to the easing of Dar es Salaam's chronic traffic congestion. In addition, as the sea bridge in Tanzania with its beautiful design by the Korean Engineering Corporation Yushin, the new Selander Bridge will become a tourist attraction in the region, I believe.
Mabibi na mabwana, ujenzi wa daraja jipya la Selander itachangia sana kupunguza tatizo la msongamano wa magari, lakini zaidi ya yote, hili litakuwa daraja refu zaidi nchini Tanzania na itajengwa vizuri sana kwa kutumia teknolojia ya Kikorea kupitia kampuni ya GS, na hili daraja litakuwa pia ni kivutio kikubwa cha utalii katika ukanda huu.
Ladies and gentlemen, as Tanzania travels the inspiring path towards the realization of its development vision 2025 and steps ever closer toward emerging as a middle-income country, trusted partners will be of great value. The Republic of Korea once traveled the path Tanzania is now taking, and we wanted to be a good friend to you as you move towards a destination well worth reaching. On this occasion, I am glad of the chance to reaffirm to you the strong commitment on part of the Republic of Korea to mutually beneficial cooperation. Indeed, this will be of tremendous mutual benefit in our further growth and prosperity.
Na sasa Tanzania inapoenda katika njia yake ya maendeleo kutekeleza dira ya mwaka 2025, na sasa inaendelea kwa karibu zaidi kufikia nchi ya uchumi wa kati, na njia ambayo Tanzania imepita ndiyo njia hiyo hiyo ambayo Korea ya Kusini imepitia, na tunapenda katika safari hii ya maendeleo tufanye kazi kwa karibu na Tanzania. Na katika tukio hili nina furaha sana kuwathibitishia kuwa serikali ya Korea iko na nia ya dhati kabisa ya kuendelea kuwa na ushirikiano na Tanzania kwa ajili ya manufaa ya pamoja, na hii itachangia sana mafanikio na ukuaji wa uchumi hapo mbeleni.
A bridge is a means to easily move over obstacles on your path, and this in a broader sense. A bridge is a connection, and with the taking shape of this bridge, the connections between our peoples too are very much cemented. As ambassador, I am delighted to see with the building of this bridge will come also the forming of bonds between our peoples. I offer once again my heartfelt congratulations on the groundbreaking of the new Selander Bridge with the Korean company's hard work and the Tanzanian government's invaluable support. I trust this project will be smoothly implemented. It is my sincere hope that we will all find ourselves back in this very same place in 3 years to celebrate the truly marvelous occasion of the completion ceremony.
Kwa kuhitimisha, napenda kusema kwamba daraja ni njia ya kuvivuka vikwazo katika njia yako, na daraja hili sio tu litasaidia kuvuka vikwazo vya kiusafiri, lakini pia litakuwa tafsiri pana zaidi, kwa sababu litaunganisha watu wa mataifa yetu mawili. Na mimi kama balozi wa Korea nina furaha sana kwamba daraja hili litaunganisha watu wetu kati ya Tanzania na Korea. Na pia napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu, pongezi zangu kubwa kabisa kwa ajili ya tukio hili la uwekaji jiwe la msingi. Lakini ninatumaini kwa sababu ya utendaji kazi wa Korea, wa kampuni za Korea na ubora wa kazi zao, tutarejea tena hapa baada ya miaka mitatu, sio tena kuweka jiwe la msingi, lakini kusherehekea uzinduzi wa daraja lenyewe.
Asante sana. Tuonane baadaye.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninayo heshima nimkaribishe Mheshimiwa Injinia Isaac Alois Kamwelwe, Mbunge, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, atoe maelezo ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na baadaye akukaribishe uweze kuzungumza na Watanzania. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Dar es Salaam oye! Mheshimiwa Magufuli oye! Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Bashiru Ali Kakulwa, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Cho Tae-ik, Balozi wa Jamhuri ya Korea nchini Tanzania. Bi Hyoni Jong Choi, Mwakilishi Mkuu wa Shirika la Ushirikiano wa Maendeleo Kiuchumi ya Jamhuri ya Korea. Waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Makonda, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge pamoja na waheshimiwa wajumbe wa Kamati ya Kudumu ya Bunge. Mheshimiwa Rais, kwa sababu wengi wameshatambulishwa, naomba nitamke kwamba itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, nianze kushukuru kwanza waliotangulia kutoa hotuba katika jukwaa hili.
Wamegusa mengi na karibu ni yote, lakini niongezee tu kwenye hotuba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, katika miradi ya BRT pia tutakuwa na phase 4 kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam kuelekea Gongo la Mboto, na tutapita hadi Terminal 3 na Terminal 2 kwa ajili ya kurahisishia wasafiri pia wanaotoka nje, wanaokwenda nje, ili wasikutane na foleni. Mheshimiwa Rais, unafanya mengi na hasa katika wizara yangu hii ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Unajenga viwanja vya ndege, unajenga reli, unajenga barabara. Tumesaini mikataba kwa ajili ya kujenga meli mpya, lakini yote haya ni nini? Ni kwa ajili ya kurahisisha usafirishaji wa Watanzania pamoja na mizigo yao. Na hii ni katika kuhakikisha kwamba tunanyanyua uchumi wa nchi yetu, kwa sababu matarajio yote ni kwenda kwenye uchumi wa kati. Mheshimiwa Rais, mwaka 2017 sekta ya uchukuzi ilichangia katika pato la taifa asilimia 16.5. Lakini Mheshimiwa Rais, mimi naahidi kwamba asilimia hii nitaiongeza. Tangu niteue kuna maeneo machache ambayo nimeangalia. Kwa mfano, katika usafirishaji upande wa barabara, Mheshimiwa Rais, nchi yetu acha malori, mabasi 49,000. Katika hayo mabasi 49,000, mabasi 7,000 mabasi ambayo yanasafiri kwenda mikoani, yanayobaki ni daladala. Leo hii utaweka jiwe la msingi kwa ajili ya daraja hili, lakini Dar es Salaam hii ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Makonda, Mheshimiwa Rais, na daladala 9,000. Tayari wizara yangu inaendelea kuongea na kamishna wa Domestic Revenue. Tunapateje mapato hapa? Ukataji wa tiketi bado uko kienyeji. Tumekubaliana, tumeshaongea hadi na katibu mkuu wa hazina kwamba ikifika Januari mwishoni mabasi yote tiketi ziwe ni electronic. Na kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Rais, tutakusanya kodi kwa urahisi wala bila ubabe. Mabasi 49,000 ni mengi. Liko eneo la pili, Mheshimiwa Rais, usafiri wa reli. Juzi nimeenda kutembelea reli ya Tazara. Reli ile inatakiwa kubeba tani milioni 9 kwa mwaka, tani milioni 5 kwa mwaka. Lakini mwaka juzi, mwaka jana wamebeba tani chini ya 200,000 badala ya tani milioni 9. Unaona jinsi gani ambavyo nimejipanga kuhakikisha kwamba sekta ya uchukuzi, Mheshimiwa Rais, lazima tupandishe hii percentage. Mheshimiwa Rais, nimewakumbuka viongozi wetu waliotutangulia, ndio waliojenga reli ya Tazara, lakini hawakujenga reli ya Tazara upande wa nchi kavu tu, na huku majini kuna vitu, Mheshimiwa Rais, vimejificha. Tulikuwa na ushirikiano na zikanunuliwa meli 12 ambazo zinaongozwa na kampuni ya Snottership. Haijafa hadi leo ipo. Kati ya zile meli 12, Mheshimiwa Rais, meli 5 zilikuwa zinapeperusha bendera ya Tanzania na crew ya Watanzania. Meli 5 zilikuwa zinapeperusha bendera ya China na crew ya Wachina. Lakini niseme tu kwamba mpaka sasa nimefikia kubaini kwamba meli zote 10 ziliuzwa, lakini wamenunua meli moja kubwa ambayo wanasema kwamba haiwezi kuja bandari ya Dar es Salaam kwa sababu maji yake yana kina kidogo. Lakini nishukuru mradi unaoendelea wa ukarabati wa bandari ya Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais. Gati namba 1 limekamilika, lina kina cha maji kwenye low tide mita 15, wakati ile meli inahitaji mita 13. Kwa hiyo nina imani kwamba sasa tunaendelea kuzungumza ile meli ile sasa. Kama hata crew ya Watanzania iko ndani ya ile meli, basi ilete mizigo huku, tutaongeza uchumi. Kwa sababu mwaka jana tumebeba bandari Ilipitisha tani milioni 16 kwa meli zingine ambazo sio za kwetu, lakini na ili ikija itatuchangia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa sheria ya wakishakuwa na mikataba wakalipwa mshahara kwa sheria, kwa mujibu wa sheria ya wakishakuwa na mikataba wakalipwa mshahara kwa sheria. Mheshimiwa Rais, mikataba mingi na Mheshimiwa Rais alisimamia kazi, lakini kazi Mheshimiwa Rais wako kama wanakimbia, tunao katika wilaya, tunao katika mikoa. Unamkuta kamishna wa kazi anahangaika peke yake, wanamkimbia. Mheshimiwa Rais, hapa pia tungeweza kuongeza pato. Mheshimiwa Rais, nilisema niongee haya machache, lakini niseme tu kwamba ukishatuwekea jiwe la msingi leo kazi tu, hatuandiki men at work because labda wenda na kina mama watasema uandike woman at work, na ile wala alisound vizuri, lakini utakutana na vibao tunafanya kazi usichana people at work. Mheshimiwa Rais, kwa ruksa yako, jana ulinipa ruksa nikawakaribisha wawili, mwenyekiti wangu wa miundombinu. Leo ningeomba tu mwenyekiti wangu wa kamati ya miundombinu nisamee, basi nimkaribishe Mheshimiwa Spika walau aje awasalimie wananchi wamuone Mheshimiwa Spika, kwa sababu wamezoea kumuona kwenye runinga. Leo yupo hapa live. Mheshimiwa Spika, karibu sana.
Asante sana, naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Job Ndugai.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, Mheshimiwa Balozi wa Korea ya Kusini pamoja na wananchi mliopo, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais, uwekaji wa jiwe la msingi wa daraja hili la aina yake katika nchi yetu ambalo nadhani bado hakuna mfano wake. Hili ni tukio kubwa likifuatia na tukio la jana la barabara zile ambazo na zenyewe ni landmark katika nchi yetu. Ujenzi wa daraja hili unanipa ndoto kwamba ile fikra ya kuimarisha muungano wetu kwa kujenga daraja labda ya chini ya ardhi kati ya Dar es Salaam na Zanzibar kwenda siku moja ikatimia, na hasa baada ya uzoefu wa daraja hili tukaopata. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali, sisi bunge, kwa kutekeleza mradi huu ambao ni moja ya miradi iliyo 2019. Tunashuhudia kwa niaba ya nchi. Amesema Mheshimiwa Waziri, ongezee moja tu. Waziri Tabora, Tanga, Simiyu, Tabora, Tanga, Simiyu, picha za harusi na kadhalika. Na kila atakayefika hapa atasema hii Magufuli mchawi kabisa, yaani jamani kabisa kwenye maji kabisa. Jambo ambalo linaleta furaha kubwa sana katika nchi yetu.
Na wanailala.
Sasa kuzungumza wananchi.
Jamani, tukae, asanteni sana. Mheshimiwa Mhandisi Isack Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Cho Tae-ik, Balozi wa Korea nchini, waheshimiwa mawaziri wengine mliopo, waheshimiwa mabalozi toka nchi nyingine mbalimbali, waheshimiwa wabunge wakiongozwa na ndugu Seleman Kakoso, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, Pamoja na wabunge wa Dar es Salaam mlioko hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Zungu, mbunge wa Ilala, waheshimiwa makatibu wakuu mliopo, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi wengine wa serikali wakiwemo ma-DC na viongozi wa vyama vya siasa mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Tarehe 23 Julai 2018 pale Ikulu tulishuhudia Mheshimiwa Lee Nak-yon, Waziri Mkuu wa Korea, na sisi wengine wa Tanzania tulikuwepo, tulishuhudia uwekaji saini wa mkataba wa ujenzi wa daraja hili la Selander. Leo takribani miezi mitano baadaye tumekuja hapa kuweka jiwe la msingi la mradi huu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunawashukuru sana Watanzania na tunaishukuru sana serikali ya Korea. Nimefurahi sana kwanza kwa sababu ya taswira nilionayo kuhusu mradi wenyewe. Kama mlivyosikia, mradi huu utahusisha ujenzi wa daraja lenye urefu wa kilomita 1.03 ambalo litakuwa refu zaidi hapa nchini kwa sasa, likifuatiwa na daraja la Rufiji lenye 970.80 na daraja la Magomero lenye mita 380. Utahusisha barabara unganishi zote mbili. Maana yake eneo lote la mradi litakuwa na jumla ya kilomita 6.23, kwa sababu viunganishi vingine vitaanzia Chimala Ocean Road hadi hapa hospitali ya Aga Khan, na nyingine itatoka makao makuu ya shirika la nyumba kuja hapa Ocean Road, na baada tu ya kuvuka daraja itajengwa barabara kutoka Kenyatta Drive kupitia Toure Drive kuelekea Coco Beach hadi makutano ya barabara ya Chore. Nimefurahi kwa maneno ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuzungumza sasa watapaboresha pale Coco Beach badala ya kukaa ilivyo. Coco Beach panatia aibu. Kwa jiji kama Dar es Salaam unaenda Coco Beach hata choo hakuna. Sasa hivi ndio wanajenga. Ni lazima tuzizungumze hata aibu tulizonazo. Lakini wanakusanya mapato kila siku. Ukipaki gari pale shilingi 2000. Sasa hatujui hizo zinaenda wapi. Zimeshindwa hata kuboresha mabanda tu ya kujengwa yanayofanana ili wananchi wakafanye biashara vizuri, ili pawe mahali pa utalii. Sasa naona umenikwepa leo, umewahi ukazungumza hili, hatua unazozichukua bahati yako nzuri. Ndugu zangu, nimefurahi kwa sababu pia mradi huu utaleta manufaa mengi. Utatatua kero ya foleni na utapunguza upotevu wa mapato. Nchi yetu hupoteza takriban bilioni 400 kwa mwaka kwa sababu ya foleni. Pamoja na kuboresha mandhari ya jiji letu, Mheshimiwa Spika amezungumza watani zake, lakini mimi nafikiri watani zangu hasa Wazaramo sasa wataamua wenyewe kuja kufunga harusi kwenye daraja hili ama kwenda kwenye daraja la Nyerere, au wataamua kwenda kufungia ndoa kwenye flyover ya Mfugale au hata kwenye interchange ya Ubungo pale. Sina uhakika na watani zangu wa Dodoma anakotoka Mheshimiwa Spika kama watakuwa wanakuja huku na kutumia hili daraja kuanza kuomba hela kwa wapita njia wanaopita hapa. Ndugu zangu, kwa kuzingatia hayo yote, napenda nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi kwa kunialika. Aidha, kama mlivyosikia, mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 556 Point moja, serikali yetu itatoa shilingi bilioni 49.457 na kiasi kingine cha dola za Marekani milioni 91.032 sawa na shilingi bilioni 206.643 ni mkopo wa masharti nafuu kutoka kwa marafiki zetu wa Korea Kusini kupitia shirika lake la maendeleo la kiuchumi la EOCF na benki ya Exim ya Korea. Kwa niaba yangu binafsi, ndugu zangu, na kwa niaba ya serikali na Watanzania wote,